Machakos hoye! Machakos hoye! Kitui hoye! Makueni hoye! Vijana hamjambo? Mbaito muyaseo, muyaseo inge, muyaene museo na mabinda onthe muyayataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo. Eh? Leo ndio ile siku. Na wanasema kama si leo ni sasa, na kama si sasa bas, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Machakos ili tuendeshe programu hii ya Nyota. Mimi nataka niwakaribishe vijana wote, najua mmetoka sehemu mbalimbali. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba kila kijana ambaye amefika hapa, jipigieni makofi jameni. Nyinyi ni watu wa kujituma. Ni kweli ama si kweli? Hii program ya Nyota itafaidi vijana 820,000. 820,000 young people are going to benefit from this program of Nyota in the different components that are there. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, this is your program. We are going to make sure that every young person who has a chance is given an opportunity to be part of this program. Na tumefanya hivi tukitumia teknolojia, kwa sababu tatizo ya Kenya kwa muda mrefu, matatizo ya programs ya serikali saa zingine inaharibiwa na ufisadi. Ni kweli ama si kweli? We have a challenge of integrity and to eliminate brokers, to eliminate middlemen, to eliminate matters to do with connections, and to eliminate matters to do with brokerage, and to make sure that every young person in Kenya has an equal chance. Ndio tulisema kwa hii program hakuna mtu atapendekezwa na mwingine. Hakuna mtu atapata kuwa kwa hii program kwa sababu ya kujua mtu fulani. Sio lazima ujue mbunge ama governor ama senator ama MCA ama chief. Kila mmoja wenu amejituma na simu yake. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niulize kwa hii mkutano, kuna mtu hapa amehongana ndiye akuwe part of this program? Mimi nataka niwaulize, if there is anybody who has paid any money or who has been asked to bribe anybody so that they can be part of this program, I want to know, not because of you, but I want to deal with the people who in any way may have involved in corruption. Kwa sababu kama serikali, as a way of fighting corruption, we have digitized all government services. Today, we have digitized 23,000 government services. From 300 government services in 2022, today 23,000 government services have been digitized so that citizens can access government services without interventions, without barriers, without roadblocks. We have also made it easy for people to pay for government services on e-Citizen. Sio lazima ukuwe na pesa ya cash, unalipa e-Citizen kupitia mtandao so that we eliminate opportunities for citizens to be corrupted by brokers and by patronage. Na ndio sababu hiyo leo mumeketi hapa. Si kila mtu ameingia kwa hii program kupitia bidii yake. Eh? Ni kweli ama si kweli? I want to be persuaded and I want to speak to each and every one of you Mimi nataka mjue ya kwamba sio lazima ujulikane ama ujuane na mtu mwingine. When we said we are going to run these programs on a bottom-up approach, we needed to go to the lowest unit of government in our country. Today, this program benefits between 70 and 80 young people in every ward in the Republic of Kenya. In every ward in the Republic of Kenya. Sio lazima uishi Machakos town, sio lazima uishi Wote town, sio lazima uwe ni mtu wa Kitui town. Hata ukiwa mbali kiasi gani, we are going to reach out for you. We have young people here from every ward in the three counties of Machakos, Makueni and Kitui. Ni kweli ama si kweli? That is what we mean by bottom up. That we go to the lowest level and we benefit every citizen. Kwa hii program vile vile tulisema ya kwamba sio lazima uwe na degree, sio lazima uwe na diploma. Ukiwa na diploma ni sawa, ukiwa na degree ni sawa, ukiwa na certificate ni sawa, lakini our intervention is to give everybody a chance bila ya kubagua mtu kwa sababu hana elimu ya kutosha. We must give everybody a chance. That is what we mean by bottom up. Kuna watu wamekosa kwenda secondary school, sio kwa makosa yao. Kuna watu hawakupata nafasi ya kwenda college. It is not their fault. Kuna watu wamekosa kwenda college ya diploma. It is not their fault. But they are Kenyans, they are young people in our nation, and they deserve support like all the other Kenyans, young people that we are supporting. Wale ambao wamehitimu kama waalimu, in the last 3 years tumeajiri waalimu 100,000. This month alone, we have hired 24,000 teachers because they have certificates. But also, tunajua ya kwamba kuna watu hapa hawajasomea ualimu, si ni kweli? Haimaanishi ya kwamba kama hujasomea ualimu, serikali ya Kenya haiwezi kukushughulikia. And that is why we have said we are going to have different interventions so that we can reach as many young people as possible. We need to democratize opportunity so that one intervention serves one section, another intervention serves another section, another intervention serves another section, as we seek to democratize opportunity so that we can reach to as many young people in the Republic of Kenya as we can. Na ndio sababu hiyo mimi nafurahi kusimama mbele yenu na kuwazungumzia nyinyi kama vijana wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie nchi yetu ya Kenya, this country called Kenya, by God's grace, we are going to change this country. And the men and women that are going to change this country, you are part of them. Mtu asiwaambie ya kwamba hii Kenya itarudi nyuma. Mtu asiwauzie story ya Kenya that is a failed state. The failed state is in their heads, is in their failed heads. Kenya is going forward. And I want to tell you, the challenge we have had as a nation, shida tumekuwa nayo kama taifa, sio shida ya vijana, sio shida ya wananchi, sio shida ya pesa, ni shida ya uongozi. That is the challenge we've had. Leaders. Viongozi wengi hawana habari. I say this without fear of any contradiction. The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Watu wanahangaika tu kuimbia huyu mtu left, right, center. Oh, bwana mkubwa, excellency, nani, nini. And let me tell you, We made a decision that we are going to